Nipatie ndama wa miaka 3. Nipatie ndama wa miaka 3. Kumbuka huyu anayemwambia nipatie ndama wa miaka 3 amemtoa kwao kwenye Uru wa Kaldayo, yuko njiani anateseka, hana kazi, hana ajira, lakini Mungu anamwambia naomba ili upate uhakika wa hili ninalokuambia kwamba nitakubarikia, nipatie sadaka ndama wa miaka 3. Ndama wa miaka 3 ameshakuwa mkubwa kabisa, anyonyi. Akamwambia na mbuzi mke wa miaka 3, mbuzi mee wa miaka 3. Maana yake ni yule mbuzi ambaye anauzwa 300,000, 400,000. Na kondoo mume wa miaka 3, kondoo dume, kondoo wa miaka 3. Nenda hata kacheki, maana nyinyi ni wafugaji. Kondoo tu wa mwaka mmoja tayari unamuuza pesa unayotaka, wa miaka 3, yule kabisa ni beberu wa laki kadhaa. Na ua na mwananjiwa, yani wale ambao hawana mifugo, kuku. Kwa sasa hivi tunasema kuku. Watu zamani sio kuku walikuwa wanafugwa, ni kware njiwa. Sasa kama hauna kabisa wale watu wa chini, ili wasiache, njoo na chochote chenye uhai kanisani siku hiyo. Na Ibrahim akamwambia toa level, ngoja nitafundisha siku, lakini mimi sitaki, labda nifundishe sijui ni Agnes, mimi sijui. Nataka nifundishe mlokola ambaye ana akili level za kafara au level ya sadaka. Hata kule kwa upande wa shetani ndio wao wanatumia level. Utatoa njiwa, hautakosa 2,000 yako mpaka 10 maisha yako yote, lakini utoe njiwa ambaye damu kabisa ikadondoke, sadaka, yani kuku. Ndio maana kuna level iko hapa imeandikwa, na Mungu alianza level ya juu ili kama ana uwezo atoe ile ya chini ya nani ya juu, achane hata na hii kwa mtu ambaye hawezi. Akamwambia, akampatia hao wote. Sasa nashangaa huyu Musa, huyu Ibrahim ambaye alitoroka na yuko na mke porini, ametoa wapi? Akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua, maana ni wadogo wale. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abraham akawafukuza. Alikuwa anaitwa Abraham, bado hana baraka. Hii ni process za kupata baraka. Na baada ya kufanya ibada ndio akaja akaitwa Ibrahim. Hey, hey. Achana na hii bwana. Acheni kumsumbua Mungu bure. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Akampa siri. Sasa hapa anamtabiria unabii. Ametoa sadaka ndiye anapata sasa ramani kwamba ataenda kwa mtu mkuu, ataenda atazaa watoto, watoto watakuja baadaye, wataenda. Yaani anapewa unabii mpaka wa mjukuu, maana huu unabii utakuwa mgeni ni Yakobo ambaye ni mtoto wa Isaka ambaye ndio mtoto wa, anapewa yani wa vizazi. Wataenda watakuwa wageni, watakwenda watapewa Gosheni mkoa. Hapa hapa atakuja kutokea Yusufu atatawala kwa wageni, alafu atakuja baadaye mtamufu, mtaondoka, alafu mtaenda Kanaani. Akampa sasa yule unabii wote ndio huu hapa na mimina mataifa, anasema nitawafukuza hawa mataifa saba, sijui Waperezi wa nani wa nani. Akapewa nchi saba, mataifa saba zenye majiji. Achana baraka zile zingine ametamkiwa, sijui wa dunia itajibarikia kwa kupitia wewe na nini. Akambadilisha jina akaitwa wewe sasa ni Ibrahim na mke wako ataitwa Sara, sio Sara hii. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana Yesu. Okay, ni ngumu kuelewa najua. Sasa naomba ili uje uhakikishe mwenyewe. Umeshatoa sadaka 20,000 za ukombozi ambazo sasa hivi ukipiga ni milioni 2. Mama yako amekutolea kwa siri bila wewe kujua, anakutakia mafanikio. Baba naye amekutolea. Rafiki amekutolea. Wewe mwenyewe umetoa 50, 20, 10 sadaka ya ukombozi. Ni kwamba haiwagi hivyo. Hata mimi inawezekana nimepokeaga hiyo kwa watu, lakini nataka nisimvunje tu moyo. Lakini ukweli kama umeamua kwamba natoa sacrifice, ni unakaa kikao na baraza la kilio kama mimi. Nilienda nileta vita. Mimi nafanana vita yangu ya kutoa sacrifice na Gideon. Muulize baba yangu na mama yangu, maana wako kanisani kila siku. Wanakuja kila mwaka kunitembelea. Na namba ninazo ukitaka, na washirika wanazo namba zao. Ni vita, ni ndondi. Mwezi napambana nao, nawekwa vikao. Na mimi niliona madume hawa katikati ya ng'ombe na ndio wale wakubwa.
Ambaye hata nao ukija unasema ni yule, yule mzuri yule, wale wa milioni 2, milioni kadhaa. Na nikasema nataka wote wawili kama Gideon. Mzee hataki kuelewa. Nikamwambia utaelewa. Wewe ni mzee wa huku, yuko mzee wa siku. Ngoja niwapambanishe. Nikapambana na mzee mpaka chini kwa mwezi kwa wazee. Maana nasema nisiibe kama Gideon. Nilipotoa kwetu hatujawahi kuendesha baiskeli wala kujua bati, kuona sio kukaa kwenye bati, nyumba ya yenye kufunikwa na bati, kuona bati, kuona mjini, kuona toyo inapita. Acha wewe. Acha wewe. Sitaki naishia hapo. Tena kwa kipindi kifupi ambaye siku hizi nikikumbuka ile kipindi nilikuwa namiliki magari mawili kwa mwaka, matatu, mawili kwa mwaka, na ni mchanga mjini. Nafungua biashara ile, nafungua ile, na unaweka watu. Wengine wanaenda wanaletea imekufa na ni kitu ya milioni kadhaa, milioni. Yaani baraka ni hivi. Ndio nikajua, nikawanunulia wale wazee ng'ombe mpaka 100. Wakaanza wenyewe hata kukimbia, anasema hii nini? Wakaokoka, ikabidi washuke chini wamsujudu Mungu naye mwabudu. Wakaanza na wao mila na dini. Nataka nikwambie maamuzi magumu, lakini sasa sijui kama nani atakufundisha ufanye maamuzi magumu ya kumtoa eti ng'ombe. Eti maamuzi magumu, na wewe unafanya maamuzi magumu eti unang'ata kidole eti unamtoa mbuzi. Unajua, hebu jamani tuacheni nani. Kama tunataka kubarikiwa, lakini kama unafikiri kuwekewa mkono, shauri yako. Baba asante, hawa nimeshawaeleza mambo yanaenda namna hiyo. Tarehe 27 mwezi wa 7 waambiane, kila mmoja ajiandae popote alipo. Niko tayari kupokea simu za watu, namba ziko kwenye profile na bio, nitawaelekeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naenda kupumzika, maana leo nilikuwa nimechoka, na kesho na asubuhi na huduma tena mpaka hiyo nyingine, na usiku nakuja tena. Baba asante kwa sababu utanitia nguvu, na hawa pia wameshapokea na waacha wakiwa katika ushindi. Leo ndio siku ambayo nimewaacha mapema. Amen. Amen.